Hizi tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi kwa kushirikiana na Zanzibar Outreach Program ZOP kwa kushirikiana na madaktari wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja wakifanya operation za magonjwa haya ya koo, pua pamoja na masikio. Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani walivyoweza kufanikisha zoezi hili, ikiwa ni kambi ya tatu na jumla ya wagonjwa 45 wamefanyiwa upasuaji huu, na ikiwa ni mwendelezo wa kambi ya tatu. Ni kwako mtazamaji kuweza kuona kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia hospitali yake pamoja na Zanzibar Outreach Program pamoja na madaktari bingwa kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja wakichukua jitihada za maksudi katika kuhakikisha wanatoa huduma ambazo wananchi wanazihitaji, na ni mwendelezo wa huduma zake kupitia hospitali hii ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Hapa tupo katika wodi maalum ya wagonjwa, wodi ambayo tunalaza wagonjwa ambao tayari wameshapatiwa huduma. Katika kambi hii ya tatu ya magonjwa haya, katika kambi hii ya tatu ya upasuaji wa magonjwa haya, tumebahatika kuongea na madaktari, lakini tumebahatika kuongea na daktari dhamana ambaye ndio msimamizi wa hospitali hii. Lakini pia tupo katika wodi ya wagonjwa ambaye tunaye mama hapa atatuenda kutueleza kwa kina. Tunaye mama ambaye ataenda kutuelezea kwa kina ni kwa kiasi gani amefurahishwa ama amepokea huduma hii na hadi leo amefika hapa.
Kwa jina naitwa Zawadi Said Hamisi, ni mkazi wa Tomondo Uzi Msheshelini. Kwa nilipo naye mdogo wangu ana tatizo la koo na mwanangu pia naye matatizo ya vinyama vya pua. Kwa maana hiyo nilipopata taarifa kama JKU wanafanya hii operation ya koo, kwa hiyo nikamwambia bora nikamshauri aje huku kwa sababu ili tupunguze msongamano wa watu kule hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa mara ya kwanza tukafanyiwa vipimo, yani unakuja unafanyiwa vipimo, halafu baadaye unapangiwa date ya kufanyiwa operation. Kwa maana hiyo leo tumekuja kwa ajili ya kufanyiwa operation na huduma ni nzuri kabisa, na watu wakishatoka kwenye operation care iko vizuri, yani kila kitu wanajali, yani wafanyakazi wanajali na kila kitu ya mambo yote yako mazuri. Kwa maana hiyo ninawashauri tu watu waliko kwa majumbani, yani wapunguze ule msongamano wa kuenda Mnazi Mmoja badala ya kuja JKU. Tusione tu JKU ni hospitali ya majeshi au vikosi. Hata sisi raia pia tunakaribishwa tuje na tunapokelewa vizuri. Na special yake nahisi ni raia kwa sababu humu wanakaa tu ni majeshi, lakini ni raia pia wanatakiwa waje na huduma zao. Tusihofu gharama kwa sababu gharama zao ni chache, just tunachangia ni vifaa tu pamoja na pesa ya vipimo, yaani. Kwa hiyo tunawashauri watu wajitokeze kwa wingi, waje, huduma ni nzuri, madaktari wako vizuri na kila kitu kiko vizuri. Ni hayo tu kwa
Asante sana mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani tumeweza kufanikisha zoezi hili, na hapa tumemsikiliza mama akieleza kwa kina juu ya huduma zinazotolewa na hospitali hii ya Jeshi la Kujenga Uchumi kwa kushirikiana na Zanzibar Outreach Program pamoja na madaktari kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja.
Kwa jina naitwa Rabia Hashim Azizi, mkazi wa Nyarugusu, na mimi miongoni wa wagonjwa wa matonsils. Nilisikia matangazo kwenye TVZ nikaja hapa. Nimehudumiwa vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na washauri wananchi wenzangu ambao wako majumbani, wale wenye maradhi ya matonsils kama mimi, vinyama vya pua na mashikio vile vile, wanashughulikia vizuri tu. Wasiogope kama matibabu sijui gharama kubwa, pengine pesa nyingi hamna. Hapa kuna kuchangia tu vifaa basi. Kwa hiyo naomba wananchi wenzangu, msongamano wa Mnazi Mmoja upungue, waje hapa, waje watibiwe, wasiwe na uoga, hawachagui, hawabagui, wanahudumia vizuri sana, tena wako makini. Kwa hiyo nawashauri wananchi wenzangu wasiwe waoga, waje watibiwe muda wowote, tunapokelewa kwa amani na vizuri. Inshallah.
Ni moja ya majukumu yao kutoa huduma kwa wananchi, ambapo leo hii tupo katika kambi ya tatu ya operation ya koo, masikio pamoja na pua. Hapa tunaye daktari ambaye ataenda kutueleza ni kwa kiasi gani JKU kwa kushirikiana na Zanzibar Outreach Program pamoja na madaktari bingwa kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, ambapo ikiwa ni jukumu la Jeshi la Kujenga Uchumi kuhakikisha wanatoa huduma za afya kwa askari pamoja na wananchi kwa ujumla. Tuende kumsikiliza daktari akieleza ni kwa kiasi gani JKU kupitia hospitali hii ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi iliyopo hapa Saateni imeweza kutoa huduma hiyo na kuweza kufanikiwa, ikiwa leo ni siku ya tatu tangia kambi hii kuanza.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Dr. Meja Saidi Omar Saidi, ni daktari mkuu wa JKU. Kama ulivyokwisha kutangulia kueleza kwamba tuna mwendelezo wa kambi za pua, koo pamoja na masikio. Takriban leo ikiwa ni siku ya tatu ambayo ni siku ya mwisho. Huu ni mwendelezo wa kambi ambazo zitakuwa zinaendelea kila mara na hii ikiwa ni kambi ya tatu. Kwa ujumla kambi inaonekana zikiwa na mafanikio makubwa na vile vile wananchi wamejitokeza kwa wingi, na kila siku zinapozidi kwenda mbele ndio wanakuwa wanahamasika zaidi kuweza kuja kupata huduma katika hospitali yetu hii ya makao makuu JKU. Kwa ujumla huduma zetu sisi hapa tukishirikiana na madaktari kutoka ZOP pamoja na madaktari bingwa kutoka Mnazi Mmoja, tunazifanya kwa lengo lile lile la kuweza kuipunguzia hospitali kuu ya Mnazi Mmoja wimbi kubwa la wagonjwa ambao wanahitaji huduma za matibabu ya aina hii. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wazitumie hizi hospitali zetu za JKU katika kupata tiba mbalimbali ambazo zinawasumbua, lakini pia kama ilivyo desturi, napo kutana na waandishi wa habari huwa najaribu kuwanasihi wananchi wetu kwamba wajenge utamaduni wa kuweza kuangalia afya zao takriban kila baada ya kipindi fulani, ili kuweza sasa kuyabaini matatizo mapema na kupata ufumbuzi wake mapema kabla hayajawa makubwa zaidi.
Dokta, tumeweza kuona hii ikiwa ni kambi ya tatu kwa hospitali hii ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi kuanzisha, lakini tumeweza ule utofauti wa kambi ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini kadri kambi zinavyoendelea kuwa nyingi zaidi na idadi ya watu inaongezeka, labda ni nini hasa kinachopelekea ile idadi kutoka watu 30, 40 mpaka sasa hivi mnafanyia operation watu takriban 60?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiria kwanza ni ukarimu wa madaktari pamoja na wafanyakazi wa hospitali ya makao makuu ya JKU. Lakini pili, vile vile huduma ambazo zinatolewa kwa wagonjwa wenyewe wanakuwa wanazipenda zile huduma ambazo wanapatiwa. Lugha ambazo zinatumika kwa wagonjwa ni lugha ambazo zinakuwa ni nyepesi. Bali ya kwamba hizi ni hospitali za kijeshi, zina taratibu za kijeshi, lakini vile vile nidhamu ni kitu cha msingi. Kwa hiyo mgonjwa kwetu sisi siku zote huwa tunaamini kwamba ndiye mwajiri wetu namba moja. Kwa hiyo lazima anapokuja mgonjwa tumnyenyekee, lazima tumsikilize shida yake ambayo inamkabili, na mwisho ajisikie faraja kwamba amekuja pahali ndipo na amekutana na watu ambao wanastahiki kumtatulia shida yake.
Asante dokta. Labda tukija kwa upande wa utoaji wa huduma, tumeweza kuona asilimia kubwa ya operation hizi mnazoziendesha katika hospitali hii ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi zikibezi zaidi kwa watoto na hasa kwa magonjwa haya. Labda ni kipi hasa kinachopelekea kwamba watoto wakawa ni waathirika wakubwa ukilinganisha na watu wazima?
Kuna mambo tofauti ambayo yanachangia haya matatizo. Kwa ujumla matatizo ya tonsils haya mfano yanakuwa yanasababishwa sana na bakteria pamoja na viruses. Lakini kuna vitu ambavyo vinakuwa kama ni vichocheo kwa ajili ya kusababisha sasa hayo maradhi yenyewe. Kwa mfano, kuwalisha watoto vyakula kwa mfano kama chama ama hizi chocolate na aina nyingine ya vyakula vya namna hiyo. Hizi zinachangia kwa kiasi kikubwa kuwafanya watoto hawa kupata matatizo ya tonsils ama vinyama vya pua mara nyingine.
Dokta, kwa mara ya tatu imeanzishwa hii kambi, lakini je, kuna wananchi ambao bado hawajakuwa na muamko wa kidhani kwamba hospitali hizi ni hospitali za kijeshi ama zinaendeshwa kijeshi. Labda kwa upande wako una lipi la kuambia wananchi katika kuzitumia hizi hospitali za jeshi na kuacha ile dhana ya kuona kwamba hospitali hizi ni kwa matumizi ya askari tu?
Jeshi kwanza ni la wananchi wenyewe, na hospitali zipo kwa ajili ya wananchi pia, na siku zote uwepo wa jeshi ni kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo moja katika huduma ambazo zinatolewa ni huduma ya matibabu. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wazitumie hospitali hizi za kijeshi, hususan hospitali yetu ya JKU katika kupata matibabu ya magonjwa mbalimbali. Na nafikiria watakapo kuja hapa katika hospitali zetu hizi wataona kwa kweli ile tofauti ambayo ipo baina ya hizi hospitali za kijeshi na hospitali nyingine ambazo zinakuwa si za kijeshi. Nafikiria mimi wito wangu mkubwa kwa wananchi ni kuweza kuzifata hizi huduma katika hospitali zetu hizi, na huduma zetu ni nzuri, na vile vile wafanyakazi wetu wana ukarimu wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi nafikiria ni kuwakaribisha wananchi wote ambao watakuwa wana matatizo, wale ambao watakuwa wanahitaji ushauri na saha, basi wafike katika hospitali zetu za makao makuu JKU ili kuweza kupata huduma ambayo wanahitaji.
Asante sana dokta. Kwa kumalizia kwamba tumeweza kuona madaktari hawa wa Jeshi la Kujenga Uchumi wakishirikiana na madaktari wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, lakini pamoja na Zanzibar Outreach Program ambayo ni ZOP, ambayo inaonekana kushiriki kwa kiasi kikubwa kulinganisha na mahitaji. Labda ni nini hasa kilichotengeneza ushirikiano ama cooperation hii iliyopo baina ya JKU na taasisi hizi nyingine kwa dhamira ile ile uliotamka awali kwamba ni ya kuipunguzia mzigo hospitali kuu ya Mnazi Mmoja?
Kwanza nafikiria ni ukaribu wetu pamoja na madaktari bingwa ambao wapo Mnazi Mmoja pamoja madaktari ambao wapo katika hii taasisi ya ZOP. Lakini vile vile pili ni kwamba ukaribu wa hospitali ya makao makuu ya JKU pamoja na Wizara ya Afya. Hii imerahisisha zaidi kufanikisha hizi kambi zote ambazo tunazifanya kwa kushirikiana na Wizara ya Afya pamoja na ZOP na JKU yenyewe tumeweza kukaa pamoja tukalifikiria hili ili kuweza kutoa huduma sasa za upasuaji wa namna hii katika hospitali yetu ya makao makuu JKU ili tuweze kuipunguzia sasa mzigo hospitali ya rufani ya Mnazi Mmoja. Kwa zile kesi ambazo zitakuwa zinatibika hapa, zitakuwa zinatibika hapa na hazina haja tena ya kwenda Mnazi Mmoja. Kwa zile kesi ambazo zitakuwa labda kubwa sasa, basi hizo ndizo kesi ambazo zitakuwa zinahitaji rufaa. Kwa hiyo tutakuwa tunaitumia vizuri zaidi ile dhana ya hospitali ya Mnazi Mmoja kuwa ni hospitali ya rufaa.
Dokta, kwa mwisho tumalizie kwamba pamoja na idadi kubwa ya wagonjwa ambao kuwa tunawafanyia operation wa upasuaji wa magonjwa haya, lakini bado kuna wananchi ambao wana mahitaji ya kufanyiwa hii huduma. Labda ni hatua zipi ama tunawasaidiaje kwa wale wananchi ambao hawajapata hizi huduma na bado wanaendelea kuhitaji?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nafikiria kwanza ni kuweza kutoa matangazo ili wale ambao watakuwa haijawafika hizi taarifa basi ziweze kuwafikia kwa haraka zaidi. Lakini pili ni kufanya vipindi kama hivi ambavyo Mnavifanya nyinyi, mnaviendesha pamoja na kuvitoa ili wananchi waweze kuona sasa kwamba kweli hizi huduma zinafanyika katika hospitali zetu za Mnazi Mmoja, yani za Saateni JKU. Lakini vile vile tatu ni kwamba elimu zaidi inahitajika kutolewa kwa wananchi hususan ambao wapo vijijini, kuweza kupata uelewa sasa wa haya matatizo na kujua kimbilio hasa sasa hivi ni wapi.
Mtazamaji, tumeweza kumsikia daktari dhamana wa hospitali ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi akieleza kwa kina juu ya huduma zinazopatikana ama zinazotolewa kupitia hospitali hii ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi iliyopo hapa Saateni. Ni fursa kwa wewe mwananchi kuweza kufika katika kuzitumia hospitali hizi za